Bana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa chaneli yetu? Kama kawaida bana, sisi ni kusogezea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Tupo na dada yetu, dada Hadija. Huyu ni dada ambaye siku za hapo nyuma alikuwa kichaa. Ukichaa wake bana sio ukichaa ule wa kusema amepigwa labda Mwenyezi Mungu, ni ukichaa ambao alipigwa na mwanadamu mwenzake, na huyo mwanadamu mwenzake alikuwa ni mama yake mzazi. Leo tumepata nafasi ya kuonana naye, tunao mawili matatu ya kuzungumza naye. Dada, habari ya saizi?
Safi, mambo vipi kaka?
Salama, kwema.
Kwema, nashukuru Mungu.
Bana, dada Hadija umepoa sana. Dada Hadija upo katika mabadiliko makubwa sana. Vipi?
Ndugu yangu, mtu anajifunza kutokana na makosa na mapito pia.
Mm. Mm.
Unajua ndugu mtangazaji, nimeteseka sana katika mapito yangu.
Mm.
Nimeteseka, hakuna mtu asiyojua jinsi gani nilivyoteseka.
Mm.
Umeona? Na mateso mengine nimeyataka mwenyewe, naweza nikasema, kwa sababu ningesema na ningelikataa ile hali ya uchawi ambayo mamangu alionikabidhi.
Mm. Mm.
Sema sikuwa na jinsi, kwa sababu ndo nimeshazaliwa na amenikabidhi, kumbe mimi bado kipindi hicho bado mdogo mdogo, sijui.
Mm.
Mpaka nakomaa na uchawi unazidi kukomaa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ehe. Lakini ningesema mama angesubutu kunikabidhi nikiwa na akili zangu timamu, nisingeupokea, kwa sababu ukiangalia tumezalilika sana. Mara tumekamatwa uchawi, mara mama Salama kanigandisha juu ya mti, mara nimeoza mguu, mara sijui nimekuwa chizi. Ni huyo mtu mmoja. Yaani ndugu mtangazaji, leo inaniuma nikifikiria mapito yangu.
Mm.
Yaani sitaki hata niyakumbuke.
Mm. Sasa dada Hadija, ulikuwa kichaa. Hizi taarifa ulizipata lakini?
Mimi taarifa bwana nimezipata huko mtaani kiukweli, kwa sababu kipindi kile huo ugonjwa ulivyoanza, yani sijaelewa umeanzaje, kwa sababu najua mara za mwisho ambayo nimegombana na bi mkubwa, mimi nikajua labda tumeshamalizana, umeona.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kumbe mwenzangu alikuwa bado na visasi vya nafsi.
Mm. Mm.
Baadaye mimi nimelala usingizi, naota, umeona.
Mm.
Naota kama kuna kitu ambacho kinanipiga sana kichwani. Yaani mpaka hivi najizuia hivi, naziba masikio kabisa, kinanipiga kichwani, kinanipigia kelele. Kuamka asubuhi ndo sijielewi, sijui nilikuwaje.
Mm.
Ndo baadaye hapa kama nilivyorudi tu kutoka kijijini, ndo hapo watu wamejia na shangaa wanakuja. Hodi, hodi, hodi. Hadija, Hadija. Pole pole, pole ya nini? Hadija, ulikuwa kichaa, ulikuwa unakula maganda yani ndizi unakula bila kumenya, unakuta mavitu jalalani. Umekuwa ni yani si umekuwaje Hadija? Yani ulibadilika sana. Yani mamako mzazi anakufanyia vitu kama hivi. Nikasema mama, ndo nikagundua kama ni mama sasa, kwa sababu baada ya watu kuja kuniambia.
Mm. Wewe fahamu, yani nasema ulizinduka yani fahamu zilikujia ukiwa maeneo gani? Ukiwa hapa hapa mjini au ukiwa huko vijijini katika matibabu?
Mimi fahamu zimenijia kama nilikuwa hivyo na nimepona kijijini, kwa sababu mama baada ya kuniloga mwenyewe, baada ya ile watu unajua mpaka alitaka kuchoma moto kabisa na binadamu wenye hasira kali.
Mm.
Kwa sababu haiwezekani mtoto wako unamfanyia hivi.
Mm.
Je, mtu mwingine binafsi unaweza yani walitaka kumchoma moto kabisa yule mama.
Mm.
Umeona? Kwa historia ambayo niliipata. Kaona hii hatari mpaka nafikia nataka kuchoma moto mimi.
Mm.
Ngoja mtoto akanisafirisha kunipeleka huko Mwanalumango. Mwanalumango ndo nikakaa mimi nikaanza tiba kule. Huko kwa kanipeleka kwa mizimu ya kwetu, wakaninani, lakini mizimu pia ilikasirika. Kwa nini mama kama mama unamdhuru mtoto wako? Mizimu haina desturi hiyo.
Mm.
Hata kama umekasirishwa mtu mzima, aya mtoto wako kashakunyea kwenye kiganja, utakata mkono wako ubaki na nini na mkono moja na nusu?
Hapana.
Haiwezekani. Wamemsema sana. Umeona?
Mm.
Wamemsema baada mimi ya kukaa sawa akili yangu, kwa sababu bwana tumemkana mamako, tumemsema tabia aliyofanya asije karudia tena siku nyingine.
Mm.
Tena akirudia inaweza ikamzuru yeye, akawa kichaa yeye, wewe ukaendelea na maisha vizuri. Umeona?
Sasa labda nikuulize swali la kizushi dada Hadija. Mama yako inaonekana alikupiga ukichaa. Yeye mwenyewe kwa uwezo wake alikupiga. Inaonekana ana uwezo huo. Je, uwezo wa kuondoa huo kichaa kwa nini aliukosa? Au mbinu ni ndogo?
Ukisikia mtu analikoroga ameshindwa kulinywa, ndo hilo. Mama kalikoroga.
Mm.
Kweli kaniroga mimi, lakini kunirudisha ile hali hakujifunza.
Mm.
Kwa sababu unapojifunza kuandika, sio unaandika tu, ujue unatakiwa uandike na kujua kusoma.
Mm.
Mama sasa yeye anaandika tu, hajui alichokiandika ni nini.
Mm.
Kwa hiyo mama yeye aliniloga, hajui mimi nitapona vipi. Ina maana bila kule mizimu ya kwetu, mimi mpaka leo ningekuwa bado. Yaani nawashukuru kweli kweli, yani ile mizimu.
Mm.
Lakini mama hana, yani alifanyia hasira.
Mm.
Sasa siku zote hasira inakuwa ni hasara.
Mm.
Baada ya kujua kuwa mama yako ndio aliyokupiga ukichaa, baada ya wewe kupata fahamu kamili, ni hatua zipi ulizozichukua dhidi ya mama yako mzazi?
Mimi kiukweli kama binadamu unaambiwa anayekutendea mabaya usimlipe mabaya.
Mm.
Umeona? Na kwa kuwa mimi sasa hivi sipo, yani sipo vile ilivyokuwa mwanzo.
Mm.
Mimi sasa hivi kama mnavyoniona nimekuwa mtiifu na hekima na heshima juu.
Mm.
Umeona? Na Mungu yupo karibu yangu muda wote. Kwa hiyo sikufikiria mama nimlipishie kisasi. Hapana, visasi vya Mungu peke yake. Kwa mimi hapa ni kikubwa ni kumshtakia tu Mungu, lakini mama tulishakalishwa kikao kule kule kwenye mizimu baada mimi kuwa sawa, wakaniambia bwana Hadija, japo kwa mama yako amekukosea kiasi hicho na wewe ulimkoseaga mama yako, ombaneni msamaha, shikaneni mikono ili mambo yakae sawa na isije ikajirudia tena.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu wenyewe kule wametaharuki, wanasema sisi hatujawahi kuona eti mama mzazi akamloga mwanae ukichaa, kwa sababu eti aligombea mwanaume.
Mm.
Tokea lini mtu wa mamake wanashare bwana? Yaani hakuna kitu kilichoniuma kama kile. Bado japo ndio hivyo naendelea kukumbuka. Yaani ule mwiko nilivyokuwa naupenda, unavonisongea vizuri ule ugali. Leo mama ameuchukua. Basi acha tu, nimeshamsamehe. Ila na yeye yani sasa hivi na yeye nahisi hayupo tena na huyo Juma.
Ni nani aliyeshiriki kuwapatanisha?
Kikubwa kule wale wazee ambao, kwa sababu kule kama nilivyosema mwanzo kuna vibanda vyetu kule vya Mwanambago, inabidi tukaapishwe kwa Mwanambago.
Mm.
Tumeenda pale tukaapishwa na wale wazee wa kule na pamoja na wazee wengine. Tukakaa kwa pamoja pale kwenye mizimu tukaapishwa.
Mm.
Kwa hiyo Mama Hadija kaapishwa, ukija ukirudia tena utakufa, ndo alivyoambiwa. Usije ukamzuru tena mjukuu wetu, ndo alivyomwambia.
Mm. Lakini kati yako wewe na yeye ni nani aliyemwomba mwenzake msamaha?
Mama ndo kaniomba mimi msamaha, na baada ya kulungwa kule, wakulungwa walivyomwambia bwana, natakiwa hata kama mkubwa akosei, wewe umeshakosea, inabidi muombe mtoto wako msamaha.
Si kwa sababu unavyofahamu sio kawaida ya Mama Hadija. Mama Hadija tunayofahamu sisi ni mama mwenye kiburi sana. Sio kawaida yake kuomba msamaha bana kiurahisi rahisi hivyo. Alipokea vipi, kishingo upande au na yeye kweli alikiri na alikiri kuwa amekosea?
Wewe ndugu mtangaza, ukujui mizimuni wewe. Kwanza mizimuni huwezi kuleta ujeuri wowote.
Mm. Mm.
Huna mamlaka. Ukishafika mizimuni hata ikawa mkubwa kiasi gani, lakini lazima utashuka chini tu, kwa sababu kule ndo chimbuko. Yaani huu hautakiwi ujeuri kule. Na angeleta ujeuri angepewa adhabu, na ndo alichoogopa ya adhabu tu. Ndio maana akakubali. Hata kama akakubali kilopanda atajua mwenyewe, lakini mimi najua mama yangu kaniomba msamaha, mambo yakaisha.
Mm. Okay, dada Hadija, maisha yako wewe saizi na mama yako yapo vipi?
Kiukweli sasa hivi mimi nimesharudi na bi mkubwa amesharudi, ila kwa sasa hivi nipo naendelea kukaa kwake, lakini tunaishi vizuri.
Mm.
Sijajua nafsi ya mtu kwa sababu ni kichaka, siwezi nikaizungumzia sana.
Mm.
Lakini mimi sasa hivi tunaishi vizuri na shughuli zangu nafanya kama kawaida, ndo kama hivyo maisha yanaendelea. Lakini bado nilikuwa na sikitiko kubwa kwa matatizo mengine ambayo madogo madogo yanaendelea kwangu, ndio hivyo.
Mm. Mm. Matatizo gani tena?
Wanaume, mwanamume kacharuka.
Mm. Okay, dada Hadija, tukiachana hizo habari, mama yako inasemekana kuwa ameokoka bana. Na wewe vipi? Unafata nyayo au wewe umeamua kuishi maisha yako wewe kama wewe?
Mimi nitabaki Hadija kama Hadija. Na siku zote jina la Hadija linajulikana la aina gani au la dhehebu gani.
Mm. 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 Sasa baada ya mama yako yeye kuokoka, kuna ushauri wote ambao amekushauri kwamba mwanangu, au ninyi saizi mnaishi kama paka na panya?
Tunaishi lakini kila mtu anaangalia time zake. Tunaishi kama tunaongea.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu ana maamuzi yake sasa hivi. Mama hawezi kunipangia mimi maamuzi yangu na mama mimi siwezi nikampangia maamuzi yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo atafanya analolitaka na mimi nitafanya analolitaka.
Mm.
Ndio tunavyoishi sasa hivi. Lakini maelewano, kupika, kula, kufanyaje, tunaenda sawa. Lakini maelewano mengine, yani binafsi, mambo mengine binafsi, kila mtu anafanya yake.
Okay, ni kweli mama yako ameokoka?
Mama Hadija bwana, mimi mwenyewe namuonaona mara ameshika Biblia, mara sasa sijajua kama nilivyosema mwanzo, nafsi ya mtu ni kichaka.
Mm. Mm.
Je, ile Biblia itaendelea? Sijajua. Siwezi nikaisemea nafsi yake, lakini muda wote namuona na Biblia anafunua, mara muda wote maombi, mara muda wote sijui nini. Kwa hiyo hivyo bwana, ndugu mtangazaji, maisha unapotaka kuishi ndio yanavyotaka. Maisha kama kioo, ukicheka ni mwenyewe anacheka, ukinuna ananuna. Kwa hiyo Mama Hadija kama kaamua kucheka na maisha sawa, kama ataendelea kurudi nyuma sawa, yote sawa, atajua mwenyewe.
Bana mtazamaji, hii habari ya mama Hadija, mama mzazi wa huyu binti kuokoka. Sasa na sisi tunataka tuanze kuifuatilia kiundani zaidi kwa sababu tupo na binti yake. Tutakuja naye, tunamwachia kazi ya kumchunguza ajue mama yake kama kweli ameokoka. Baadaye atatupatia ripoti kamili. Sisi tutakuhabarisha, sisi tutakufikishia habari kamili. Dada Hadija, dada Kichaa, sisi tunaomba tukuache bana. Neno moja kwa watazamaji waliokuwa wamekumisi muda mrefu, waliokuwa wanasema yule dada Kichaa yuko wapi, tumemisi sana. Haya, neno moja kwao.
Nataka kuambia ndugu watazamaji mnaonitazama, yaani kama kuna mtu yoyote, kama kuna mama yoyote mwenye roho kama ya mama Hadija, jamani mjifunze kupitia mama Hadija. Kanitesa sana. Hivi kuna mama mwenye roho hiyo kumtesa mwanae kiasi hicho? Jamani, kama mpo kina mama wa design hiyo, acheni, msitutese, kwa sababu sisi tukikaa tunawaletea unga, sukari, nini. Mimi utakaponipoteza utakula nini? Hata kama una baba, baba naye kuna sometime atafikia kipindi anataka kupumzika. Mimi mlionitoa duniani mpate faida kutoka kwangu, mnanitia hasara, mna familia inakuwaje? Kwa hiyo msiwe hivyo wa mama, badilikeni. Hata kama mtu wako amekuuzi kiasi hicho, usimtamkie maneno yote makali wala kumtia kama mimi nilivyotiwa uchizi na mamangu.
Naam, hayo ni maneno ya dada yetu dada Hadija akiwa anawasia kina mama, msifanye hivyo, ni vibaya. Endelea kuwa pamoja nasi. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli yetu, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata.